Tetesi kuwa makamishna watano kati ya saba walioteuliwa kusimamia tume ya uchaguzi na mipaka IEBC na kuandaa uchaguzi wa mwaka 2027 huenda wakawa na uhusiano wa karibu na Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kunaendelea kuzua gumzo. Kiongozi wa chama cha National Liberal Party NLP Augustus Kyalo amesema kuwa utata ulianza wakati wa kuundwa kwa jopo la uteuzi wa mwenyekiti pamoja na makamishna wa tume hiyo baada ya jina lake kuondolewa, na hivyo basi hakuna kiongozi yeyote anafaa kumnyoshea mwenzake kidole cha lawama. Sasa amewarai Wakenya kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027 na kufanya uamuzi wao wa kikatiba ipasavyo.
Despite the fact that there've been a lot of play, a lot of controversy in both the selection and the entire process, we believe that in the end, Kenyans will prevail. It is the Kenyans who are going to be voting in 2027. The IEBC Commission, as one of the leaders said, will just be like clerks. So we shouldn't worry too much about the process now.